Nyingi.
Haya kijiri, shughuli zimekwama mchana kutwa hii leo katika afisi za serikali ya kaunti ya Busia baada ya wafanyabiashara na vijana kuandamana kufunga afisi kuu za kaunti hiyo. Waandamanaji hao wanalalamikia kufeli kutekelezwa kwa ahadi alizotoa gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma, mbali na kuhangaishwa wanapofanya biashara. Kundi hilo lilifika katika afisi hiyo mapema leo na kuweka kufuli kwenye lango kuu la kuingia katika afisi hizo, huku wakizuia wafanyikazi kuingia katika afisi hizo ili kutekeleza shughuli zao za kawaida.
Na leo hii hatutaki kuongea na Odima, hatutaki kuongea na Omwaro, hatutaki kuongea na Jimmy, hatutaki kuongea na Gibson. Hatutaki kuongea na Nur. Tunataka kuongea na nani? Otuoma. Hii serikali tumeipigania. Na serikali, gavana alisema kwamba serikali ni ya vijana. 30% itaenda kwa vijana.
Sisi kama campaigners wa governor, kitu ya kwanza ametusahau, anaambiwa tuko sawa, lakini sisi tunaumia. Vijana wote wanaumia. Ukiangalia hata at the county level, ile 30% ya youth disabled na women hakuna. Hii majamaa cartel imesha take charge tayari, cartel is eating everything. Ukiangalia chief officer mwenyewe, office of the governor, anaongelesha watu matope.
Vijana wanahangaika, wamama wanahangaika, hata sisi hatujalipwa. Ukikuja wanakuambia toa 10%, 10%, 10% ya milioni 1 ni 100,100. Mama mwenye hana 100,100 anatoa wapi pesa?
Wamama tunahangaika. Sisi tumezoea kuhustle kwa street tukitafutia watoto wetu riziki. Sasa hivi watoto wamefukuzwa wako kwa mlango. Hatuoni pa kukimbilia. Kanja wanatushika usiku na mchana. Tuko na loan wanatudai. Wajameni, Dr. Otuoma, governor wa Busia. Kaa chini ufikirie vile wamama tulihangaika katikati ya usiku tukikutetea haki yako. Sisi pia tetea haki yetu.
Mtazamaji, bado tuko na mengi baada ya pumziko hili, usiende mbali.